Zai hakwambii toka. Lakini Aishi leo ametambulishwa kama nyama ya nyongeza. Kwa hiyo you don't need more akwambie Aishi sikutaki, au huhitaji kiongozi mwingine yote wa Simba aseme bana Aishi sikutaki. Utambulisho wa leo ni message clear kwamba Simba hawamtaki Aishi. Kwa hiyo kama hawamtaki na hawakumtambulisha, so nafikiri anaweza akabakia Simba mpaka dirisha dogo, akaendelea kula mshahara, akaangalia mpira kwenye television. Hiko ndo ambacho nafikiri kinaweza kutokea.
Jambia, swali la mwisho.
Yeah.
Mara kadhaa nimekuwa nikikutana na wewe baada ya usajili. Jambia lako huwa linapita mapema sana, linatenganisha ipi nzuri, ipi mbaya. Kwa leo ambavyo umetazama usajili hizi mpya, jambia lako linawapitisha wangapi? Unasema yes, hawa wanaweza kawa na kitu bora ndani ya Simba msimu huu.
No, nimeona wachezaji wengi ambao wanaona kama wana uwezo. Yes, nimeona na hasa zaidi nimevutiwa na hawa ambao wameingia kwenye kipindi cha pili. Unaona uwezo wa Valentin Nouma. Yes, Shabalala lazima awe kwenye quality yake, lazima atoe 10 chini ya 10 kila siku. Yes, akishuka tu kwenye 9 unaona Balala Valentin Nouma, si ndio? Shomari Kapombe kule upande wa kulia lazima atoe 10 chini ya 10 kila wiki. La sivyo, nilizungumza hapa nyuma kwamba Kelvin Kijili ana uwezo wa kumstafisha Shomari Kapombe. Si umeelewa? Umeona ile midfield ya Bruno Fernandes, no, so Bruno Fernandes. Debora Fernandes.
Debora.
Ah bana we, shughuli aliyofanya leo, shughuli aliyofanya leo yule, kila muda jina la Bruno Fernandes linanijia.
Mambo ya shughuli yake balaa. Umeona lile goli?
Umeelewa? Yes, lakini ameonekana kwamba atakuwa ni mchezaji wa msaada kwa Simba. Agustino Kejefa anaonekana kama atakuwa ni wa msaada kwa Simba. Jean Charles Ahoua anaonekana pia naye atakuwa msaada kwa Simba. Joshua Mutale of course.
Mkwala Steve.
Yes, kipaji. Steven Mukwala no, bado na unahitaji kumuona tena na tena na tena na tena. Alipata nafasi ya kufunga kwa mkwaju wa penalty, amekosa. Sasa sijajua ile kisaikolojia itamchukua kiasi gani. Unajua mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga. If ufungi psychologically kidogo unakuwa affected. Kwa hiyo sijajua itamchukua kiasi gani, lakini nahitaji kumuona tena na tena na tena na tena. Nimeona kijana mwingine Valentino Mashaka, kuna kitu ambacho Simba wanaweza wakakitegemea kutoka kwake. Again, Edwin Balua, fantastic. So kuna wachezaji wengi ambao kusema kweli wameonyesha Awesu Awesu, umeona kuna vitu ambavyo anaweza akafanya, ingawa nafikiri ile midfield yao mwalimu anaweza akafikiria kwamba basi kumbe ni ngumu kumwanzisha Awesu, Ngoma na Mzamiru kwa wakati mmoja, kwa namna ambavyo timu imecheza kwenye kipindi cha kwanza. So umeelewa? So inawezekana hiyo ni message ambayo mwalimu ameondoka nayo. Umeelewa? Lakini nimeona ideas za mwalimu anachotaka kufanya. So nafikiri Simba kuna mwanga.
Na upande wa golikipa.
Unamzungumzia Musa Kamara.
Yes.
Musa Kamara huko alikotoka ni golikipa mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo leo of course hakukuwa na kashikashi, lakini bado anaweza kutegemea kwamba anaweza kuwa kwa msaada kwa Simba. Yeah.
Maduka yameshahama, ameshakuwa sasa wamebaki wenye nyumba ndio wameletwa. Haya mapengo unayoona wewe kwa siku ya leo ulivyoangalia hapo, unaona kuna pengo hapo.
Dada, mpira umeuona dada?
Tena mpira ule ni wa kazi, sio ule uliokuwa Saido anarudisha nyuma, mara Chama kafanya hivi. Babu, sasa hivi mwache yule ni sasa hivi tunamuita Chama yule, sasa hivi tunamuita Mangi.
Umeona jezi na umeona jezi namba umeona jezi namba 17 kaivaa nani?
Hilo duka atakuja kutuuzia tarehe 8.
Aisee, kwa pila la Yanga naliona vazi likiwa zito hili siku ya tarehe 8.
Hili ni jipya sio jipya?
Umesikia blaza? Blaza, sikiliza, umesikia?
Unajua maana sanda? Maana sanda unaelewa?
Sanda ni vazi la marehemu.
Ah, sasa ndo utajua anavalishwa nani siku hiyo.
Sasa ndio utajua tarehe 8, marehemu 8 tarehe 8 hapa. Ndio huyo huyo unamjua wewe.
Alafu blaza, blaza, blaza.
Mimi Chama simuiti
Blaza.
Na wao wanasema kwamba watakuvalisha
tena Chama. Yule anamuita Mangi muuza duka.
Blaza.
Kwa hiyo atakutuuzia hapa duka tarehe 8.
kitenge. Wao wanasema kwamba watakuvalisha kitenge.
Umesikia blaza? Labda nikwambie kitu.
Wao wanasema watakuvalisha kitenge.
Umesikia?
Wanasema na mimi niliwaambia hivi kuhusu vitenge.
Watakuvalisha kitenge.
Niliwaambia bora ununue sanda. Kwa sababu sanda tunajua kila mtu anaenda down. Tukinunua sanda kama hizi tumependeza. Unaona nimependeza na Sanda. Sasa vitenge nimewambia wadada wameacha acha kufunga vitenge. Unasikia? Dada wale dada wa Dar es Salaam hapa wameacha kuvaa vitenge, wanavaa suruali. Ndio maana unaona yanauzwa supu, unaenda kununua supu unapewa tiketi. Wewe ujitambui hapo.
Ila nyie mashabiki wa Simba mnachekesha kweli.
Blaza.
Mnaanza kumtupia lawama Kibu Dennis ikiwa mmempokea Dulla Makabila.
Hapana, Dulla Makabila hajaperform leo.
Bwana babu, achana Dulla Makabila.
Kwanza leo hajaperform.
Kwanza hatujamuona.
Dulla Makabila hatujampokea na hajaperform. Alafu kuhusu Kibu hatujamlaumu. Sikiliza, si mashabiki wa Simba, Kibu hatujamlaumu. Kibu, sikiliza, Kibu sisi hatujamlaumu. Kibu sisi hatujamlaumu. Ametisha sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.